Ningependa kukuuliza, how do you switch characters? Kwa sababu Menina aliondoka, then you brought someone else. Sijui how did you do it? Na swali langu la pili ningetaka kukuuliza, mimi nimesoma finance. Kwa hiyo nataka kuinvest kwenye film. How do I do it? Na kitu gani nitafanikiwa? Yani what is the profit I'm gonna get after I investing in you? Sana sana kwenye kazi yako.
Nianze kujibu kuhusu Menina kwamba kwanza unapokuwa unafanya kazi, mfano kama tamthilia hizi zinakuwa zina muda mrefu. Kwa unaposaini mikataba na watu unajua kabisa kuna watu hawawezi kufika unapotaka wewe. Na watu hawawezi kuwa wanafikiria focus yako unawaza nini, unafikiria ni kama msanii. Kwa hiyo wote wanaposaini mkataba wanajua kabisa naweza kafika sehemu mimi nisiendelee, naweza kafika sehemu mimi nikaendelea, naweza mtu akapata matatizo, si binadamu, naweza mtu akaumwa akapata shida. Kwa mimi vyote nilikuwa nimeshajiandaa kwamba leo Menina usipokuwepo atafanya mwingine, inawezekana. Na kwenye mikataba yetu inaruhusiwa kukubadilisha wewe hapa saizi kuwa Menina, Menina kuwa wewe, it's possible kabisa.
Inawezekana.
Inategemea tu mwanzo mtazamaji of course atasema Atasema jamani mbona kama sio yeye, lakini mwisho wa siku atakuwa na atafanya.
Continuity ile.
Sio mimi, nchi za duniani kote.
Kote inafanyika.
Mtu sterling miaka 5, mwaka wa 6 ndio season inapoishia anakuwa sterling mwingine. Ni kitu cha kawaida.